Tukatajiuliza sasa, kwa Kiswahili chako mimi siwezi kuwa ng'ombe. Kwa Kiswahili chako mimi naweza kuwa kandama ambako kamezaliwa na nani? Na ng'ombe mkubwa, kwa sababu wewe huwezi kuwa binadamu alafu kazaa ng'ombe. Kama mimi ni ng'ombe, aliyetangulia kuwa ng'ombe ni nani? Amen. Unamlaumu mtoto kwa sababu ya matumaini yako makubwa. Ndio maana unamlaumu kwamba kwa nini kafeli. Nawaambiaga siku zote mimi, wanasema unatetea watoto. Hapana. Naongea uhalisia. Naongea uhalisia kwa sababu gani? Unajua anayetunga mitihani sio shangazi yake. Mitihani aliyetunga. Na mimi nilikuwa nawaambia huko Kenya, nilikuwa nahubiri Kenya. Nikawaambia Waafrika tunaferishana sisi wenyewe. Samahani kama walimu wako hapa. Elimu yetu ni ya kishirikina. Yaani elimu yetu sio ya kumsaidia mtu, elimu yetu ni ya kishirikina. Ndio maana unashangaa hata anayetunga mitihani na yeye angekaa na wanafunzi, mtunzi mwenyewe na yeye angeferi. Yaani anatunga mitihani ambao hata yeye hawezi kufanya. Unasema mchungaji unaongea kitu gani? Kawaangalie walimu wanaposahisha mitihani ya watoto, wana marking paper. Wana pepa ya majibu. Profesa si yuko hapa akatae. Wana pepa ya majibu, anaangalia huko anasahisha. Sasa kama wao walimu wana akili, kwa nini wanatumia marking paper? Kwa nini wasitumie akili yao kwamba ili swali jibu ni hili, ili swali amekosa? Kwa nini wanawekewa msaada wa majibu? Maana yake sasa kama mwalimu aliyemfundisha anasahisha kwa majibu, huyu mwanafunzi aliyejibu mtihani bila majibu, huyu ndio mwenye akili kuliko huyu. Unaona, wanaoshangilia wengi ni wale waliofeli. Kwa hiyo ndio wanasema mchungaji unatutia moyo. Unatutia moyo. Lakini kiukweli hakuna haja ya kumtukana mtoto. Unamtukanaje mtoto? Mitihani ni kama penalty. Unarukia huku, wamepigia kule. Yale uliyosoma hakuna waliotunga. Ndio maana mitihani wangesema kila mwanafunzi aandike alichosoma hapa shuleni, nani ambaye angefeli? Umesoma haya hawajatoa hata moja. Sasa unasemaje sina akili? Ndio maana naombeaga, wakati mwingine naongeaga maneno magumu, mnashindwa kunielewa. Naongeaga na wasomi tu peke yake. Kama ukwenda shule tusubiri baadaye. Nawaambia hivi, kufaulu mtihani hakumaanishi pia kwamba una akili, ila wewe ni dasibini nzuri uliyetunza notes na maneno ya mwalimu, kwa sababu umefaulu kile ambacho alikuelekeza yeye. Ndio maana msomi mzuri ni yule ambaye akitoka chuo anakuja kucontribute vitu vya kwake vitakavyosaidia jamii. Ndio maana siku hizi tuna wasomi wengi ambao wanalalamika. Sasa unajiuliza umesoma, alafu naye analalamika anasema sina kazi. Unamuuliza, kwani ulipokuwa unasomea kule ulikuwa unasomea vibarua? Ulikuwa unasomea kitu gani? Si ulikuwa unaweka elimu ambayo utakuja. Ndio maana nawaambiaga watu, kukaa na elimu kichwani ni kitu rahisi, kuibadilisha hiyo elimu ilete hela, hilo ndio ni kitu kingine. Ndio maana kuta mtu Kiingereza kingi hana hata buku ya vocha. Yaani Kiingereza kingi, yani mavokabla, maneno mengi, alafu anakuambia nitoe na 2000 hapo sijala leo. Unamuuliza, si ukauze Kiingereza chako? Si ukauze? Kwani maana yake ana madefinition, ana maelimu, ana mavocabularies, lakini hawezi kuyageuza kwa hela. Alikuwa dasibini ya watu. Wataka kuwa na akili yako pia mwenyewe ambayo itusaidie sisi jamii. Amen. Sisi wakati mwingine elimu zetu za kishirikina kabisa. Yaani tunataka kukomoana. Yaani mtu, wanafunzi wa kifeli, utasikia nilitunga kigongo, mshirikina wewe. Ulitunga kigongo ili kiwe kitu gani? Sisi tulitaka uwafundishe watoto waelewe, uwapime kwenye mambo ya maana ambayo hata wakija nayo uraiani yatawasaidia. Ndio maana wazungu watabaki kututawala miaka na miaka. Sila basi ambazo tunaendelea nazo sisi, wenzetu walioshaachana nazo, hawashughuliki nazo.
Kukaririsha watoto sijui mbwa na miguu minne, alafu akishamaliza shule atakuja kuuza mbu huku na miguu yake. Ulaya wenzetu wanakafundisha katoto, profesa ni shahidi. Kuna watoto kule Ulaya wadogo kabisa wanatengeneza simu, wanatengeneza kompyuta, wanatengeneza simu nyingine mnazotumia hizo ni za watoto. Sisi wa kwetu tunakaririsha miguu ya mbu, tunakaririsha samaki anapumua kupindia matamvua, utafikiri watoto wataenda kuishi baharini na samaki. Yaani tunawakaririsha vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia. Kwa nini tusiwafundishe watoto kutoka shimo kwenda shimo, mahindi ili yazae shimo futi, huku ukiweka mapunje kadhaa, vitu ambavyo hata kirudi uraiani atavi practice. Unamkaririsha miji. Miji eti ya nchi. Mji wa Malawi unaitwa nini? Mji wa Zambia, mji wa na nini? Japani, sijui wapi ambako hana mpango wa kwenda kuishi. Si bora ungemkadirisha wanakolima ndizi Machame ili hata akifanya biashara aende kwamba ndizi apatikane Machame. Unamkadirisha Tokyo. Naongea na watu wenye akili, kama haziko sawa naomba utulie kwanza, usubiri kipengele kinachofuata. Kwa hiyo unakuwa na matumaini makubwa kwa mtoto, halafu kaferi. Kile ulichokitumaini si tunachokiona. Amen. Na niliwaambia usimtukane mtoto kiferi mtihani wa kwanza. Mwambie mwanangu umebugi hapa, unarudia. Na kupeleka shule nyingine tena ya private ukasome. Ukirudia mara tatu nikagundua kweli unaferi, ndio nitagundua memory card ya kichwa chako ni ndogo. Na yenyewe sitakukatia tamaa, nitaenda ukajifunze ufundi. Kwa maana sio umeferi umeferi. Mimi kama pesa za kulipia ada zimeisha, ongea ukweli. Lakini sio kutukana tukana mtoto, halafu unamtukana aliyeferi form 4 unasema ng'ombe. Na wewe wa darasa la 7 tukuite nani sasa? Kama wa form 4 ng'ombe na wa la 7. Mtie moyo mtoto. Amen. Mtie moyo, mwambie umerudia, umeferi huu unarudia, unaferi huu unarudia, ameferi mara ngapi? Tafuta njia nyingine, umtafutie kaeneo. Kwa sababu ngoja niwaambie, tunaposomesha watoto usiwaze tu kwamba watanirudishia, watanijengea, hapana. Tunamsomesha mtoto faida yako, kujiokoa wewe na stress za baadaye. Unajua kisha kuwa na mtoto anayejitegemea, umejipunguzia stress. Kwa sababu litoto lisiposoma litakusomesha. Wakati unatoka safari unakuta sabufa imeenda. Wanasema sabufa ilikuwa wapi? Anasema John alikuwa hapa hapa ameshaenda. Nafikiri alibeba kitu fulani hivi itakuwa ndio yenyewe. Unamuuliza John, vile anasema sasa mimi ningekuwa na nani sasa mimi? Umemaliza, hujamalizana na sabufa, unaenda msibani unarudi TV imeondoka. Uligoma kumsomesha, anakusomesha yeye. Mwisho unaanza sasa mageti, magri, chumbani magri, si vitu gani? Unapambana na mtoto wako. Hizo pesa ambazo ulikuwa umpeleke shule ndio umenunua magri, umenunua makufuli, umenunua sima vitu gani, umeajiri walinzi. Somesha mtoto kwa faida yako, kwa maana kwamba akiondoka atakuwa na kitu cha kufanya. Sabufa zako zitakuwa salama, TV zitakuwa salama, mashamba yako yatakuwa salama, tunini twako tutakuwa salama. Kwa hiyo unasomesha mtoto kwa sababu ya security yako. Kuna baba mmoja najua hata kwenye hivi mtandaoni atakuwa ananisikia, anatembea na title deed ya nyumba yake na mashamba. Kila siku yuko nazo. Mnaziita nini zile? Title deed. Hati, yes, hati za nyumba na mashamba. Anatembea nayo, utafikiri vipimo vya X-ray, anatafuta dawa. Kumbe ni hati za nyumba. Mitoto iko pale, hakuisomesha, inaitafuta hiyo hati ya nyumba, iuze nyumba, ianze biashara, iuze nyumba, igawane hela, iuze. Kwa Tulikuwa kwenye semina, nakuta mtu ana mbasha mkubwa. Nikamuuliza, baba umekuja kwenye maombi, una shida yote na nini? Akasema hapana mwanangu, hii nani yangu tu, hii nani yangu. Akasema ngoja nitakusimulia baadaye, unipe muda. Nikasema nitakupa. Akaja tumemaliza semina, akasema mwanangu, hii natembea nayo watoto wangu, nyumba imekoswa kuuzwa mara hizi. Lakini ukiangalia wale watoto hawakusomeshwa. Na kwa sababu hawakusomeshwa hawana pa kwenda. Na kwa kuwa ni wewe uliwaleta duniani, wanakomaa na wewe. Kwa sababu kikiuhalisia hawakujileta wao, ni wewe uliwaleta. Wakati mwingine watoto wanatuhurumia tu, wangeamua watupeleke mahakamani, wanashinda kesi kwamba huyu kiumbe alinileta duniani, hajaniandalia maisha, alinileta kuteseka. Mimi sikujaza fomu nizaliwe, ni yeye kanileta. Wangapi wana watoto? Unao? Umewaandalia mipango au unawafiatua tu? Unawafiatua tu duniani, hujui hata wataishije. Wewe unawaleta tu. Umepanga kachumba kamoja, unafiatua mtoto wa kwanza, unalala naye, unafiatua wa pili, mnawapanga hapo. Watoto sio ajali. Yaani unajua kabisa kwamba ninamleta mtoto atalala wapi, ataishije, utafanyaje? Umewahi kuziona familia ambazo watoto wanalala 6 kwenye kitanda kimoja? Ametupanga kama tunguruwe. Alafu tunajifunika blanketi moja, watoto 6. Usiku mama ndo anageuka kuwa refari wa kuamua kesi za blanketi. Mama nataka kulala, mama nini? Amevuta. Ndo anakuja, wewe usivute, usivute, na baridi la Arusha hapa. Watoto wanagombania blanketi. Alafu sio watoto wa mtu kwamba ni kazee kazamani. Kijana akitembea barabarani anatembea miondoko, utafikiri amechoma na msumari wa tetanus. Yuko hapa. Alafu watoto wanagombea blanketi. Alafu mimi nikisema mnasema, oh, mchungaji usiingilie mambo ya familia, hubiri mambo ya kwenda mbinguni. Mbinguni tutaenda. Na kwanza yeye mwenyewe, hata yeye mwenyewe Yesu alisema na mimi sijui, anajua Baba. Sasa kama Yesu mwenyewe hajui tutaondoka lini, maana yake kuna muda mrefu wa kukaa hapa. Sasa kabla hatujaenda, huyo Yesu hajaja kutuchukua. Hii vita ya blanketi. Wakati mataifa yanapambana na vita ya Russia na Ukraine, kwenye familia kuna vita za blanketi zinaendelea. Watu wanagombana. Alafu kijana mdogo mbichi, binti, wigi analovaa la 50,000, alishindwa kuliacha wigi kununulia watoto mablanketi. Blanketi za watoto si shilingi 30,000. Sasa hilo wigi la 60,000 ni blanketi ngapi? Mbili za watoto. Ni vile tu sina amri. Mimi ningewakuta watoto wameshindwa kujifunika, una wigi lako lingepigwa bei, wewe ningekunyoa kipara mpaka watoto wako waishi vizuri. Wewe, sisi hatukukusaidia kuwaleta, wewe ndio uliwaleta. Kwani unaleta watoto ambao huwezi kuwahudumia? Alafu kuna lugha ya kitapeli. Kila mtoto anakuja na riziki yake. Uliwahi kuona katoto kanatoka leba kana cheki? Unasema kila mtoto huja na riziki yake. Hapana, riziki anapaswa andaliwe. Na wengine, baba mchungaji, usiwaone hapa, hata hao watoto wenyewe hawako nao. Anafiatua kitoto kikifika miaka miwili kwa babu, anafiatua kitoto kikifika miaka miwili kwa bibi yake, anafiatua vitoto. Kwa Unakuta yeye ni amefanyika industry, amekuwa kiwanda cha kufyatua vitoto. Akivifyatua vikinani tu kidogo kwa baba. Yaani wazazi wako walikulea wewe, alafu wakalea na watoto wako, alafu uko hapa tunasema wenye akili wanyoshe mikono, unanyosha. Yaani kweli kweli, unajua kuna watu waliopaswa kuwa mirembe ni wengi, ni vile tu watu hawajapimwa. Yaani wewe unatuletea watu mateso, utaua wazazi wako. Wazazi wako watakufa. Kwa sababu mama hawezi hata kula chakula. Akishika nyama vivi, akishika nye, akitaka kunywa chai Yaani mama yako nyumbani analala na njaa. Vitoto vyako vinanyang'anya nyama, vinanyang'anya chai. Wewe uko hapo unasema chips nyama, chips, chips, sausage, mayai. Vitoto viko huko Machame. Amen. Nauliza tena, wangapi wana watoto? Hebu muulize huyu aliyenyosha mkono, unao? Maana yawezekana watoto wake wako kwa babu, yeye yuko hapa. Unasema mchungaji, sasa unataka tusiwapelekee wajukuu? No, hakuna anayekataa. Watoto wakasalimie babu yao, wakae weekend, wakati ule wa holiday, shule imefunga, wakakae wajifunze na kilugha kidogo, lakini yasiwe ndio maisha yao. Kama unataka waende kukaa kule, hakikisha wamekuwa na miaka kuanzia 13, 14, 10 na ngapi, ili wakitoka shule wamsaidie kuchota maji, wamsaidie kukamua ng'ombe, wamsaidie kutafuta majani, wamsaidie kufanya kazi. Peleka watu ambao watakuwa msaada wake. Unapeleka tutoto utu miaka miwili tunafanya kazi ya kunya kunya tu pale nyumbani. Yaani mpaka unaweza kufikiri mzee watu amefuga bata, kumbe hana bata, kuna vitoto viko pale vinaharibu mazingira. Haleluya! Lea watoto kwa faida yako. Umiza kichwa. Yaani moja ya vitu ambavyo viwe vinakufanya ulali usingizi ni kwa sababu watoto wako. Inawezekana kweli wewe ulizaliwa kwenye familia ambayo mzee alikuwa ajali, yeye na pombe, pombe na yeye, lakini watoto wako wana bahati, wamezaliwa kutoka kwako, ambaye akili yako sasa imefunguka. Mtoto anaomba pesa ya matumizi shuleni, unasema sisi enzi zetu tulikuwa tunaenda na njaa, tunarudi. Enzi zako ulilelewa kwa alizeli baili. Afu sasa yeye amezaliwa kutoka kwako. Usifananishe kipindi chako wewe. Kipindi kile hakukuwa na toyo, hakukuwa na bodaboda, hakukuwa na daladala, hakukuwa na Uber. Hiki ni kipindi kingine. Kipindi ambacho ukienda shule imezungukwa na maduka. Kizazi hiki imezungukwa na vibanda vya chips, imezungukwa na mihogo, imezungukwa sio na soda baridi, sio vitu gani. Hasa katoto kako kila siku anakuwa kanaramba mate ya wenzake. Wakinunua kitu, na mimi subiri. Usimalize soda yote, subiri. Anapewa, ndo anamalizia mate ya wenzake. Ndio maana wakati mwingine Mungu ameifukuza korona.